Je, unajua kwamba unaweza kulipwa kukamilisha tafiti mtandaoni nchini Tanzania? Naam, mradi una ufikiaji wa mtandao kupitia kompyuta ama simu yako ya mkononi, tunasema simu janja. Ni vizuri kuweza kujiunga na fursa kama hizi mtandaoni. Hii ni channel yako pendwa ya fursa mtandaoni na kuweza kupata digital skills mtandaoni. Hapa utaweza kupata nafasi ya kujaza tafiti za mtandaoni na ni mojawapo ya njia rahisi zaidi ya kupata mapato bila kuwekeza ama kuweka pesa ama kuinvest chochote. Wewe tu kujiandikisha na kuanza kufanya kazi ama kujirejista na kuanza kutengeneza pesa. Badala ya kutazama video za kuchekesha za YouTube au kujivinjari mitandao ya kijamii wakati wa mapumziko, basi ama labda baada ya kazi, unaweza kukamilisha tafiti chache kwa dakika chache na ukapata pesa kwa muda wako wa ziada. Ingawa hautotajirika kupitia hizi tafiti, lakini unaweza kupata pesa kiasi cha kukutosheleza kufanya jambo fulani katika maisha yako. Unaweza kupata tafiti fupi na ndefu kuhusu kitu chochote kile. Watoa huduma wengine hulipa zaidi kuliko wengine na wengine hawalipi hata. Ndiyo sababu unapaswa kwenda na mtoaji huduma halali anayeaminika. Basi leo nitaenda kueleza tovuti 5 ambazo kama wewe uko Tanzania unaweza kujisajili na ukaanza kutengeneza pesa kupitia tovuti hizo. Uhitaji kuweka pesa, unachohitaji ni bando lako ili kumaliza survey hizo na hela yako inaingia moja kwa moja kwenye account na unaweza ukaitoa. Tovuti hizo moja kwa moja, tovuti namba 1. Tovuti inaitwa pounce.app kama ambavyo unaiona hapa, tayari nimeshaifungua, ambao unaweza ukalipwa pesa nzuri tu kwa Tanzania. Tena kuonesha jinsi ya kuweza kukadiria kiasi ambacho ungeweza kulipwa. Mfano, ukiwa na hii tovuti ya pounce.app, ingia kwenye simu yako, andika pounce.app, ama unaweza kuingia Play Store ama kwenye simu za iOS kwenye App Store ukaweza kudownload hiyo application yao. Moja kwa moja tuchukulie mfano, per day wewe ukahitaji kupata survey zako mbili. Alafu je, ungependa kupata hizo survey kwa siku zote 5? Mfano ukahitaji labda kwa siku 7. Mfano ukiwa unapokea survey mbili ndani ya dakika 10, ukawa umemaliza hizo survey dakika 5 hadi 10, ukawa umemaliza hizo survey. Ina maana kwamba utapokea per day survey mbili kwa siku 7, basi kwa na dola 14. Hebu fikiri ukapokea survey zako 3, labda mchana ukafanya moja, asubuhi ukafanya moja, usiku ukafanya moja, 3. Na maana kwamba ndani ya siku 7 utakuwa na dola 21. Piga 21 mara 2400 utaweza kupata jibu ni kiasi gani. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kukadiria kiasi ambacho unaweza ukapata kupitia hii pounce.app. Namba 2 inaitwa Branded Survey. Ni tovuti ya uchunguzi inayoaminika inayotumiwa na mamilioni ya watu duniani kote. Kwa kila uchunguzi unaokamilisha unapata point ambazo unapaswa kubadilisha kuwa pesa baadaye. Tovuti hutoa tafiti fupi na ndefu, kila moja ikilipwa kwa idadi ya tofauti ya point ambazo inategemea na urefu wa uchunguzi huo. Kiwango cha chini cha malipo ni $5 au dola 500, lakini utapata bonus ya point 100 unapojisajili. Unaweza kubadilisha point zako kuwa pesa na moja kwa moja. Hii ndio tovuti ambayo unaweza ukajiunga moja kwa moja ya Branded Survey. Kama ambavyo unaona, unaweza ukajiunga kupitia Facebook ama ukapitia Google account, utabofya hapa ili uweze kuweza kujisajili, ama utaklik hapa kwenye sign up ili kuweza kujisajili. Unaweza ukasoma mambo kadhaa hapa ili kuweza kujua je, njia za kuweza kulipa pesa, wanafanya kazi na makampuni gani, na je wana watu wana recommend vipi kuhusiana na hiyo tovuti. Alafu baada hapo unaweza ukaamua ukabofya kuweza kujua jinsi ambavyo inafanya kazi na kadhalika kabla ya kuweza kujiunga. Maelezo yote yako hapa. Tovuti namba 3 hii inaitwa Tulona. Tulona hii ni tovuti ambayo unaweza kupata tafiti kuhusu bidhaa na huduma za baadhi ya chapa kuu. Tovuti inakulipa kwa point baada ya kukamilisha utafiti, lakini unaweza kuzibadilisha kuwa pesa taslimu, ingawa unaweza kupata pesa za ziada kwa kutazama video au kucheza michezo mbalimbali. Majukumu haya ya rahisi ya kuweza kufanya tafiti yatakuongezea point ambazo hizo utaweza kuzibadilisha kuwa pesa. Kiwango cha utafiti dakika 15. Unaweza kukamilisha utafiti moja ambao utapata point inawezekana 15 hadi point 50,000. Kiwango cha chini cha malipo ni dola 10.
Hivyo unaweza ukajisomea hapa kuweza kuangalia jinsi tovuti ambayo inafanya kazi, au unaweza ukapata application hizi kupitia Apple Store ama labda Google Play na kadhalika, au moja kwa moja unaweza ukabofya hapa kuweza kujisajili. Ni rahisi tu, unaweza ukabofya hapa ili uweze kujisajili kwenye hii Tuliona, au ukaingia www.tuliona.com. Ni rahisi sana kwa Tanzania. Mimi nimejaribu kufanyia kazi kwa muda fulani. Kwa hiyo hapa namna ya kuweza kujisajili ni rahisi tu, unaweza ukaendelea kujisajili kwa njia kama hii hapa na ukaweza kusoma iko vipi. Tovuti ya nne ambayo nitaenda kueleza inaitwa Pinecone. Hii ni moja ya tovuti ambayo unaweza kuitengenezea pesa nayo, kama ambavyo unaona hapa jinsi ya kuweza kuanza na taarifa kadha kadha unaweza ukazipata hapa ili kuweza kuona jinsi ambavyo inafanya kazi. Tovuti hii ni salama kwa utafutaji au kwa kufanya utafiti, na ni miongoni mwa tovuti ambayo imekuwepo kwa zaidi ya miaka 20. Tafiti hulipa kupitia mfumo wa point, kila moja inakupa point zenye thamani ya karibu mpaka $3. Hata hivyo, utafiti kwenye tovuti hii ni ndefu kwa kiasi kidogo, inaweza kuchukua dakika 10 hadi 20. Hutapata tafiti nyingi zinazopatikana kwenye tovuti hii. Kwa hivyo huenda utaweza kupata mapato kutoka hadi tafiti 4 kwa mwezi, kwa maana kwamba sio kila siku wanapatia tafiti. Unaweza kuta kwa mwezi unapata tafiti 4 pekee. Vivyo hivyo unaweza ukabofya hapa kuweza kujisajili ili moja kwa moja uweze kujua jinsi gani ya kuweza kufanya kazi na Pinecone kwa njia rahisi zaidi. Namba 5 ni OnePoll. OnePoll ni moja ya tovuti ambayo unaweza ukajitengenezea pesa kupitia kufanya tafiti mbalimbali. Tovuti hii huwa inatoa tafiti ambayo inamilikiwa na kampuni ya OnePoll Limited, kampuni iliyoanzishwa mwaka 2010. Inafanya kazi na makampuni makubwa kutoka sekta nyingi ulimwenguni. Tafiti ni fupi, kwa hivyo hutumia zaidi ya dakika 10 kukamilisha walau moja. Walakini katika nyingi huwa inakuchukua labda dakika chache tu kukamilisha, na kila moja inakulipa kuanzia dola 0.25. Malipo ya chini kabisa ni dola 40. Kwa hiyo huenda ikakuchukua takribani miezi kadhaa kufanya uweze kutoa pesa yako kutokana na kiasi ambacho anakulipa na tafiti ambazo unazipata kwa muda huo. Ili kuweza kujisajili moja kwa moja kama ambavyo unaona hapa, basi unaweza ukaingia kwenye tovuti na ukaweza kuona jinsi ya kuweza kwanza, labda kama hapo unahitaji kwenye masuala ya marketing research au PR survey, basi utapiga hapo, au kuweza kuona one poll panel, basi utabofya hapa. Kama kwenye masuala ya survey utabofya hapa ili uweze sasa kupatia nafasi ya kuweza kuanza kujisajili na kuweza kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na survey hii. Baada ya hapo basi unaweza ukaamua moja kwa moja kuweza kujisajili kwa kubofya hapa register au kulogin moja kwa moja. Unaweza kuangalia huduma ambazo anazitoa, inayofanya kazi na kadhalika. Hivi ndivyo mambo yanavyoenda duniani.